Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Sepesha rushwa.
Chagua kiongozi sahihi 2025.
Sepesha rushwa.
Chagua kiongozi sahihi 2025.
Asanteni sana. Naitwa Elizabeth Mokiwa, ni naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni. Tuna kauli mbiu yetu wapambanaji wa vita dhidi ya rushwa, tunasema kwamba mapambano na kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Nisikilizeni vizuri. Tunasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa mimi nikisema kuzuia rushwa, mtajibu
Ni jukumu lako na langu,
tutimize wajibu wetu. Kuzuia rushwa
ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Asanteni sana. Kwa nini tunasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu? Hiyo kauli mbiu inampa jukumu kila mmoja wetu kuona kwamba ana wajibu na anawajibika kupambana na kuzuia rushwa. Na nyinyi hapa leo mnathibitisha kwamba ni wadau katika mapambano dhidi ya rushwa. The Anti-Corruption Voices Foundation, nyinyi ni wadau wa mapambano dhidi ya rushwa. Nyinyi ni wadau wa TAKUKURU, na TAKUKURU inathamini mchango wenu, na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki katika fainali hizi za Sepesha Rushwa Cup. Sepesha Rushwa Cup ya 2025 mmekuwa na kauli mbiu nzuri sana ambayo imeakisi swala zima ambalo liko mbele yetu ambao ni uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Kwa hiyo sisi kama TAKUKURU tunatoa pongezi sana kwenu nyinyi Anti-Corruption Voices Foundation. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu katika mapambano dhidi ya rushwa. Mtakumbuka kwamba mashindano haya yalizinduliwa tarehe 24 mwezi wa 5 na TAKUKURU mkoa wa Kinondoni katika viwanja vya Tanganyika Packers. Na leo hii tumeweza kushuhudia fainali ya mashindano haya ikiwa imejumuisha mpira wa pete lakini pamoja na mpira wa miguu. Hongereni sana. Na TAKUKURU tunachukua nafasi hii kuweza kuwapongeza waandaaji wa mashindano haya. Hongereni sana, lakini pamoja na washiriki wote, vijana wote walioweza kushiriki mashindano haya katika ngazi ya chini hata mpaka leo tumeweza kushuhudia fainali. Hongereni sana kwa sababu wote mmeonyesha uthubutu, tukifahamu kabisa kwamba panapokuwa na mashindano ya wawili watatu lazima apatikane mshindi. Na leo tumeweza kupata washindi wetu kwa upande wa mpira wa kikapu, lakini pia tumeweza kupata washindi kwa upande wa mpira wa miguu. Hongereni sana. Lakini pia TAKUKURU tunachukua nafasi hii kuweza kuwahimiza vijana na wananchi kwa ujumla. Kama ambavyo tumemsikia mwandaaji pale amesema kwamba lengo la Anti-Corruption Voices Foundation ni kuweza kuhamasisha mapambano dhidi ya rushwa kwa vijana, lakini pamoja na jamii nzima kwa ujumla, na kwa kipindi hiki mahususi cha kuelekea uchaguzi. Kwa hiyo na sisi kama TAKUKURU tunatoa wito huo kuwahamasisha kwamba muweze kushiriki katika uchaguzi mkuu ambao uko mbele yetu kwa kuweza kuchagua kiongozi bora. Mnayo ile kauli mbiu yenu, tunaweza kuirudia kauli mbiu yenu ya mashindano haya ya mwaka huu. Mmesemaje kauli mbiu yenu? Chagua kiongozi sahihi. Hilo ni neno la msingi sana. Wote hapa tunafahamu nyinyi mko sasa hivi mashuleni, si ndio? Lakini mnaenda kumaliza. Baada ya muda mtamaliza vyuo, mtaingia mtaani. Kule mtaani mtahitaji kupata ajira, lakini wapo ambao wataweza kujiajiri. Hayo yote yanategemea kwamba tutakapoenda kumchagua kiongozi sahihi ndipo tutakapoweza kufanikiwa katika hayo mambo. Kwa hiyo tujitahidi sisi kama Anti-Corruption Voices Foundation, lakini pia tuwahamasishe na vijana wenzetu, tuihamasishe na jamii pia kuweza kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu kwa kukataa kabisa kupokea rushwa. Tuende tukachague viongozi sahihi.
Katibu mwandamizi kwenye mashindano haya ya Sepesha Rushwa Cup yalianzishwa rasmi kwa ajili ya Lengo kuu la kutoa elimu dhidi ya madhara ya rushwa hasa kipindi hichi cha uchaguzi. Na ndio maana ukija kwenye kauli mbiu haswa ya Sepesha Rushwa Cup wanakuambia Sepesha Rushwa 2025, chagua kiongozi sahihi, ndio lengo kuu haswa. Tunatoa neno la shukrani kwa wadhamini wetu, tukianza na TBC2, tutafuata TAKUKURU, hasa hasa mlezi wetu, hasa mlezi ambaye ni sawa na ni mkuu wa mkoa wa TAKUKURU Kinondoni, kwa jitihada zake mpaka kwa nafasi ambayo tumeifikia katika kutamatisha mashindano haya. Katika yote tusemeni asante, na tunaweza kuwapongeza wote ambao wameweza kufika katika level hii. Hatukufikiria kama tungeweza kufika katika level hii. Neno la kwanza na la mwisho, tunaomba tutoe shukrani za pongezi za dhati kwa Anti-Corruption Voice Foundations kwa kuwa ndo walioanzisha haya mashindano tangu mwanzo mpaka mwisho, walikuwa nasi, maana sisi ni mabalozi wa Anti-Corruption Voice Foundation ambao ni sauti ya wapinga rushwa, sauti ya mabalozi wa wapinga rushwa kwa Tanzania. Asanteni sana, naomba nitoe nafasi kwa mgeni rasmi kwa kuendelea.